Sio kila king'aacho ni dhahabu, na sio kila avae nguo nyeupe ni daktari. Nitaipata lini furaha ya moyo wangu? Kama kuvumilia nishavumilia sana, japokuwa Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu, lakini mimi nitakula vilivyooza. Mpaka lini? Mpaka lini nitaacha haya mawazo? Ama kweli moja ongeza moja ni 11. Na kweli unaweza wewe ukaiona namba 9 na mwenzako akaiona hiyo ni namba 6. Kwa nini mimi nisiamue uamuzi wa kiume, ule uamuzi anayoniambia rafiki yangu? Kila siku naumia mimi tu moyo wangu. Mungu, ewe Mungu, Mungu nisaidie kwa hili.
Mke wangu, unakwenda wapi?
Naenda harusini mume wangu.
Unakwenda harusini. Kwa nini hujaniaga kuwa leo muda kama huu utakuwa ni mwenye kwenda harusini?
Mume wangu, hapa nilipo naona niko nje, niko ndani. Maana ya kutoke maneno sijakuaga unaona nishaondoka. Lakini kwa ndani niko nasubiri nifike pale, nikuombe ruhusa niende zangu harusini.
Ukifika pale wapi sasa?
Pale mlangoni. Unaona?
Yaani ufike mlangoni ndio uniage?
Mume wangu unaanza.
Na kwa nini kila siku mke wangu nakwambia jambo moja? Na kwa nini hautaki kunisikiliza mimi kama mumeo? Kwa nini hutaki kuelewa? Kwa nini mke wangu unapenda sana kila siku tu tunarudia yale yale?
Mume wangu unanianza tena asubuhi yote hii, siku kama ya leo ya harusi ya shoga yangu nishajipangia na mafura yangu tele, unanichokoa mume wangu. Hebu mwanaume acha gubu kwanza eh?
Mimi nagubu?
Ungekuwa huna ungekuwa ushanyamaza. Nishakwambia ungekuwa unifahamu mke wangu anaenda kukuaga, nimekwambia nataka kukuaga. Sasa unataka kuendeleza mada kitu gani? Kama sio kutafuta tugombane asubuhi asubuhi yote hii. Tukelane. Utasema sio nimefanya kosa gani? Na mizambi tele kwa kufanya hilo kosa. Mwanaume punguza. Mwanaume asipoa kutoa pesa, sio kuropoka ropoka tu.
Mke wangu, mke wangu. Na kwa nini kila siku tuwe tunarudia jambo moja kila siku? Kwa nini?
Kwa nataka nisiende hapo.
Nataka usiende.
Nisiende? Nisiende. Mume wangu sare nishanunua. Unaniambia nisiende harusi ya shoga yangu? Tena bwana wewe saizi saa 5. Upo? Saa 5 hii nishachelewa. Kwa kutokwenda mwenzangu sikudanganyi na kwenda. Umenisikia? Na kwenda. Hayo mambo yako mengine uliokuwa nayo hayo kutaka kuniambia, nisubiri nikirudi. Sawa? Mwenzangu kwa heri.
Hey. Wenzangu wanawake, wenzangu wamepata wake ambao waliokuwa wazuri wanasikilizana, lakini mimi na sheitani, mimi na jini. Yaani mimi nimeoa subiani nimeoa mimi.
Babu ho! Umenisikia? Ukome kuniita mimi majina ajabu ajabu eh? Kama jini, jini mwenyewe, shetani mwenyewe. Ningekuwa Subiani ungeenda kuja kuchukua kwetu ukanitolea pesa ukanioa. Babu Subiani mwenyewe, jini mwenyewe, shetani mwenyewe. Tena ukome kuniita majina kwa ajabu kisema ndio harusini na kutoka maneno kama hayo. Lo, so haya nakwambia ukome Fahad, umenisikia? Nakwambia vipi? Unalotafuta leo utalipata. Ngoja nirudi huku mpumbavu mkubwa wewe. Katafuta kumtukana.
Ho! Ho ho ho!
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake. Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake, iliweze bainisha ipi ndoa hadhi yake, na pasipo kujalisha cheo ama.
Karibu mume wangu, karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu nyumbani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu mume wangu. Pole kwanza na kazi.
Asante, asante sana.
Maana hapa nilikuwa nimekaa nasema mbona mume wangu leo kachelewa hivi, nilikuwa naenda kuchukua simu pale nikupigie. Maana una muda unazidi kwenda alafu haurudi, na mimi nishakumisi, nimekaa peke yangu toka asubuhi.
Mimi mwenyewe huko kazini kila wakati moyo wangu upo. Maihubi, maihubi, maihubi.
Kweli lakini.
Yani moyo wote uko kwako tu yani.
Haya mume wangu. Najua umechoka, ndo kwanza umerudi. Sasa utaanza kula ama kuoga?
Kukoga.
Kuoga eh? Haya, hujaniambia maji ya moto au ya baridi?
Kwa kuwa ni kipindi cha kipupwe, wanaita kipupwe. Sasa hii unapata yale maji ya uvuguvugu.
Ya uvuguvugu eh?
Ewa,
Basi sawa. Na hii zawadi yangu eh?
hiyo zawadi yako. Una zawadi mbili humu.
Mashallah, mzuri. Mume wangu asante. Yaani huu mkoba unajua kuchagua wewe. Huu nikiuvaa huu.
We.
Mzuri hasa mume wangu asante. Na humo mzuri. Mashallah.
Tena haya yananukia vizuri sana.
Inanukia vizuri. Nzuri kweli, asante mume wangu.
Mashallah.
Allah akuzidishie.
Mashallah. Allahumma amin.
Na huu mkoba yake Mungu nimeupenda. Lakini mume wangu nisicheleweshe kwanza, ngoja nikakuandalie maji, alafu tutaongea zaidi. Tena hii nikaeke nyuma.
Wanasema kupendwa, kuheshimiwa, mambo kama haya. Mashallah, Mungu anipe nini tena mimi? Mambo ndiyo haya.
Mume wangu naona mwenyewe umetulia hapa na mazingira yenyewe hapo mazuri, basi hadi raha mwenyewe.
Sana sana.
Lakini mimi nina maswali bwana. Make wakati natoka nyumbani kule nimefundishwa mambo mengi kibao, lakini sijachoka bado kujua. Yaani kila siku naona mambo mapya yanazidi kutokea na mimi nataka kuyajua. Huwa nasikia watu wanasema viimarishi vya ndoa. Sasa nataka kuvijua hivi viimarishi vya ndoa ndio nini, yani ndio vikoje haswa. Ili neno la nyama ya ulimi ndio nataka kujua. Hii nyama ya ulimi ndio nini? Maana nasikia, unajua tena binadamu na maneno yao, nyama ya ulimi, nyama ya ulimi. Yani nataka kujua sasa, yani haya maneno yakoje yani?
Mke wangu unaonekana unapenda kuuliza.
Nataka kujua. Aha.
Lakini upo sawa, ujue kuuliza, wanasema ndio kujifunza.
Naam.
Kuuliza, kujifunza.
Kujifunza.
Na wanasema ukiona mtu anauliza ndio anajua.
Basi na mie ndo najua.
Maana mtu anaweza kusema hichi nini, kwa maana ndio tayari kashakijua hichi, ndio anakiuliza sasa hichi nini. Usikijua huwezi ukakiulizia. Sasa mke wangu, tulikuwa tunazungumza viimarishi vya ndoa, ni neno pana sana. Kwa kuwa tupo pamoja, tutazidi kufahamishana kidogo kidogo kidogo,
Naam.
lakini tulikuwa tunasema nyama ya ulimi. Vile vile tuchukue ujumuiko wa maneno matamu kati ya mke na mume, yaani muwe mna maneno mazuri. Unaona, tukizungumza maneno mazuri, kwa maana mnakaa mnapiga stori kwa pamoja zilizokuwa nzuri, mnakaa kupiga stori, yani hadithi mara hivi na hivi, unaona.
Kama hivi.
Lakini ndani yake mnaweza mpaka mkakaa mnaanza kuimbiana kama Wahindi, yani mnatungiana kabisa nyimbo.
Kama Wahindi tu. Yaani unatunga kabisa nyimbo hii kwa ajili ya mke wangu.
Ewa, hii kwa ajili ya mke wangu tu.
Ah.
Au kama huwezi kuimba, inawezekana kuna vitu wanasema kile kimashairi, yani unatafuta mashairi tu. Mke wangu wewe mzuri sana, nakupenda sana. Bora si ndio unajua tena.
Mashairi lakini yaende yana
Yaani maana mwingine atakuwa anasema yeye hajui sasa kutunga mashairi, basi japo yale maneno tu, unajua mke wangu mzuri, ona mke wangu mashallah, kama hapo umekuwa mtoto kichuna. Kwa hiyo hayo maneno mazuri ndio nyama ya nini?
Nyama ya ulimi.
Ya ulimi. Tukija katika ile viimarishi vya ndoa, kama nilivyokuambia, viimarishi vya ndoa viko vingi, tutafahamishana. Mfano, umeniandalia hichi kimoja kinaimarisha ndoa, yaani ndoa kuwa nzuri, ndoa kuwa na furaha ndani yake. Nikube kitu mke wangu. Kuna jamaa huyo alikuwa na mkewe mzuri. Sasa siku hiyo mwenyewe mke kajiandaa kwa ajili ya mkewe, kwa ajili ya mumewe.
Kwa ajili ya mume wake sasa.
Sasa kajiandaa kila kitu, sijui maudi, kajipulizia, nikatoka chicha. Yaani mfano yeye yuko ndani huko, ile al-ud nje unasikia Hatari.
Hatari.
Maana usiseme hatari, yani ukisema hatari ni ndogo. Yaani hiyo kubwa hatari. Sasa yule mwanamke mwenyewe sasa kamletea mke mumewe kitu cha kwanza. Angalia. Sasa mke kaona labda leo nitasifiwa, maana nguo alivaa siku hiyo ilikuwa mpya.
Nzuri mwenyewe kapendeza
Nzuri, kapendeza mashallah, kwa ajili ya mumewe mwenyewe.
kwa ajili ya mume wake mwenyewe.
Sasa ikabidi mke aulize, mume wangu, eti unanionaje? Tena kwa jichezesha chezesha pale kama twiga pale kwa madaha au kama wale mamisi wale. Si unaona mamisi walivyokuwa wale katika viwanja vyao.
Wanapotembea wenyewe.
Basi ndio akamuuliza sasa, hivi mume wangu vipi? Nimependeza? Uko unageuza geuza, unajua ni wanawake. Nimependeza? Yajibu. Alimwambia bwana, nakuona kama nyani aliokuwa yuko juu ya mti.
Nyani?
Nyani.
Yaani kapendeza mwenyewe, kajirembua vizuri.
Kapendeza mwenyewe. Yaani kamaliza vipodozi vyote kati ya rangi zote kama nyani.
Alafu kamwambia kama nyani. Yaani mwenyewe kajiandaa, kapendeza.
Yaani kajiandaa, kapendeza, ama kama nyani. Unaogopa watu midomo yao michafu
Mie ningempiga mateke huyo. Kama nyani.
kama nyani.
Yaani mtu.
Binti,
Salamu alaikum.
alaikum salam. Una usingizi?
Yaani mume wangu leo naumwa toka asubuhi ulivyoondoka, yaani kichwa kinaniuma balaa.
Sasa mbona muda ule tulipoongea katika simu haujaniambia kama unaumwa? Dawa chakula. Na nadhani ulikuwa hujawahi kupika eh?
Sijapika mume wangu.
Hujapika.
Najisikia vibaya kweli.
Pole sana. Basi ngoja nikakuandalia chakula. Inshallah nipike.
Ukapike wewe mume wangu.
Ehe, nikakupikie. Baada ya kukupikia ule, baada ya kula nikupeleke hospitali.
Basi sawa mume wangu, maana najisikia vibaya toka asubuhi, yaani kichwa kweli kinaniuma.
Pole sana. Inshallah Mungu atakuponya inshallah.
Amina.
Subiri sasa hivi nikuandalie kitu kizuri. Kwanza nataka nikuandalie nini yani?
Chochote tu.
Chochote. Okay. Au unataka uji? Uji hutaki? Basi ngoja nikakuandalie mtee. Wanaita cha mtume. Wanaita mtee.
Yaani haya mume wangu.
Ngoja nikakuandalie eh? Inshallah.
Alhamdulillah. Nimempata kweli leo. Mume wangu vipi?
Mbona ushapika?
Nilikuwa nakutania.
Tegeza mimi babu yako. Kafie mbele huko.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake.
Shoga yangu kuja maeneo kama haya. Napendaje? Maana sehemu kama hizi ukija, upepo wa bahari unakufanya unajisikia raha, yaani unachangamka. Ndio maana napenda.
Umeona?
Oh, tunaona nakwambia leo twende shoga yangu tukatembee. Full raha yani. Lakini shoga yangu yote 9 10 hili. Shoga mume wangu.
Haya, kafanyaje mumeo?
Mume wangu amebadilika, ninavyokuambia amenibadilikia, yani simuelewi, yani niko tafrani hapa nilipo.
Mumeo huyu huyu?
Huyu huyu bwana Fadi unamjua wewe. Leo nimeamua kuja huku pwani makusudi ili nipate kutuliza hii nafsi yangu, maana niko tafarani. Unajua tafarani?
Tafarani tena? Haya, kawaje?
Shoga akabadilika. Sasa sijui hata nikwambie vipi. Bwana yule siku hizi anatoka asubuhi ninavyokuambia wewe. Anarudi saa ngapi? Usiku. La kwanza. La pili, bwana yule siku hizi vile vizadi anavyoniletea kama zamani. Unajua tena kijana vizazi zake mahobi, nini vyote shoga yangu sasa hivi havipo.
Hatari, hujamfanya chochote?
Sijamfanya chochote na ningemfanya kitu bwana yule angeniambia. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yule mimi nikimkera na ananitisha kikao, tunakaa tunamalizana kwa kuombana radhi. Lakini sasa hivi sielewi. Sielewi kabisa, sielewi. Lakini shoga yangu mimi au ana mwanamke yule?
Yule haiwezekani kuwa na mwanamke. Ninavyomjua yule.
Babu, wanaume huwajui eh?
Sio kweli.
Kama mwenzangu, wanaume huwajui shoga yangu, huwajui. Wanabadilika kama kinyonga. Akiwa kwenye mti mwekundu anakuwa mwekundu, akiwa kwenye rangi ya kijani anakuwa kijani.
Ila nawe umezidi shoga yangu mambo yako. Kwani umeacha?
Yaani sielewi nitafanya nini. Sielewi kabisa nitafanya nini.